Habari za leo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari. Mimi ni Barwan Muhuza.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Tunakualika tukianza na muktasari kama ilivyo kawaida.
30,000 ni wa mwaka wa kwanza. Waliobaki ni wale ambao ni mwaka wa pili, wa tatu na wanaoendelea na masomo.
Hatimaye agizo la naibu waziri wa elimu latekelezwa, wanafunzi wote wa mwaka wa kwanza kupatiwa mikopo.
Umefikia asilimia 66 na zaidi, na malipo mpaka kufikia sasa mkandarasi hatudai.
Ujenzi wa jengo la tatu la abiria katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere wakamilika kwa zaidi ya asilimia 60.
Ambayo yamefanyika kwa wale walimu ambao tumewafukuza kazi.
Walimu 36 mkoani Mara wafukuzwa kazi huku 7 wakipewa onyo kali.
Na jeshi la Syria lafanikiwa kurejesha mji wa Deir ez-Zor.
Karibu na tuanzie hapa Dar es Salaam ambako bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imethibitisha kuendelea kutekeleza agizo la naibu waziri wa elimu aliyewapa siku 4 tu kuhakikisha inawapatia mikopo wanafunzi wote wa mwaka wa kwanza na wale wanaoendelea na masomo ili wasibugudhiwe. Utekelezaji wa agizo hilo unafanyika kipindi hiki serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia Wizara ya Mikopo ikibainisha uchelewaji wa fedha hizo umesababishwa na baadhi ya wanafunzi kukosa vitambulisho vya chuo. Rehema Salim anakuja na maelezo zaidi.
Jumatatu ya juma hili ndipo naibu waziri wa elimu William Tate Ole Nasha alifika bodi ya mikopo na kutoa maagizo ya kuhakikisha mikopo hiyo inatolewa ndani ya siku 4. Ukomo wa siku hizo ni Ijumaa, na hivyo tunarejea tena bodi ya mikopo na kukutana na meneja mahusiano wa bodi ya mikopo Omega Ngole, ambaye akathibitisha wameshatoa mikopo kwa zaidi ya wanafunzi 21,000 kwa mwaka wa kwanza na wengine wanaendelea na masomo wamekwisha hakikiwa.
Bajeti ya mikopo kwa mwaka 2017-18 ni shilingi bilioni 427. Kwa serikali imetenga shilingi bilioni 427 ambazo zitahudumia au zitatolewa kwa wanafunzi 122,000. Kati yao 30,000 ni wa mwaka wa kwanza. Waliobaki ni wale ambao ni mwaka wa pili, wa tatu na wanaoendelea na masomo. Mheshimiwa Waziri wakati anakuja hapa, vyuo vilikuwa havijafunguliwa. Sasa unampa mkopo kijana ambaye yuko nyumbani. Mikopo hadi Mheshimiwa Waziri anafika hapa, mikopo ilikuwa imeshapangwa na kutumwa, ilikuwa ya wanafunzi 21,000 mwaka wa kwanza. Sawa. Ila Mheshimiwa Waziri akasisitiza ifikapo leo basi tuwe tumekamilisha huo utaratibu mwingine pamoja na yale maelekezo mengine. Na hayo maelekezo tunayatekeleza yote kama yalivyokuja.
Kufuatia kupata majibu hayo, tukaelekea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kukutana na waziri wa mikopo Juma Matata, ambaye anaeleza moja ya kitu kinachochelewesha mikopo hiyo.
Tatizo ni kuwa kutokana na milolongo ya usajili ambao bodi ya mikopo iliweka sheria kwamba wanafunzi wote ambao watapata mikopo lazima wafanyiwe usajili, na ukizingatia kutokana na wingi wa wanafunzi wa mwaka wa kwanza usajili unafanyika kwa almost siku 2 mpaka siku 3 ndio unakamilika usajili. Baada ya hapo anatakiwa mwanafunzi apeleke fomu yake katika kitivo chake anachosoma ili aweze kupata ID, ili wasainishaji wamtambue kwamba huyu mwanafunzi kweli ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na ana haki ya kusaini mkopo. Kwa hiyo hii process pia kupata ID inachukua siku 1 mpaka siku 2. Kwa kuzingatia inakuwa ni siku nyingi mpaka aweze kukua eligible, aweze kusaini huo mkopo ambao anatakiwa apewe. Na kisha saini huo mkopo pia kunachukua siku 2 siku 3 kwa ajili ya taratibu za kifedha, sababu hawezi mtu kusaini leo akaingiziwa fedha leo. Lazima waandaliwe payroll, iende CRDB Bank, watoe hela zihamishwe kwenye akaunti ya mwanafunzi. Kwa hiyo ni mtiririko wa siku karibia wiki nzima. Kwa hiyo kwa leo imeshindikana wanafunzi kuweza kupata fedha, na si kosa la mtu, taratibu tu za kifedha na taratibu za kiusajili ambazo zimeingilia katikati.
Kufuatia hali hiyo, bodi inaendelea na mchakato ili kuhakikisha wanafunzi wote wenye vigezo wanapatiwa mikopo.
Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Elias Kwandikwa ameridhishwa na maendeleo ya ujenzi wa jengo la tatu la abiria katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam ambao umekamilika kwa zaidi ya asilimia 66. Estabela Malisa anataarifu zaidi.
Shughuli za ujenzi wa jengo la tatu la abiria katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere zinaendelea, na naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Elias Kwandikwa amefika hapo kujionea mradi huo jinsi unavyoendelea. Mradi huo wa ujenzi hadi ukamilika utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 560 na utahudumia watu milioni 6 kwa mwaka, mradi ambao kuna kipindi ulitaka kusimama kutokana na mkandarasi kutopatiwa fedha zao kwa wakati na kumfanya rais kuingilia kati na kuhakikishia hakutakuwa tena na ucheleweshaji wa malipo yao. Naibu Waziri Kwandikwa hapa anatoa taarifa za kutodaiwa kwa sasa.
Na pia nimefurahi kwamba mkandarasi hakuna anachokidai na amelipwa, kwa maana sitegemei kwamba kazi itasimama. Na sisi kwa upande wa kwetu, upande wa serikali na wataalamu wako hapa, ni wito tu kwamba sasa tuendelee kusimamia, tuzingatie ule ubora kama ulivyo kwenye plani, kwa sababu plani zilizoko uwanja huu utakuwa na ubora wa aina yake. Sasa na timu ilivyo, sina mashaka kwamba mambo yanaenda vizuri, ili tufike mwisho tuone kwamba tumekuwa na uwanja wenye ubora na kwa thamani, lakini pia kwa huduma zitakazokuwepo zitaenda kuchangia maendeleo ya nchi yetu.
Wasimamizi wa mradi huo kwa sasa ni wakala wa barabara TANROADS, baada ya usimamizi wa awali kubadilishwa kutokana na kuonekana kusuasua, ambao kwa sasa wanamhakikishia naibu waziri kuusimamia kiukamilifu.
Kama ilivyotuamini sisi wataalamu kuja kusimamia mradi huu, na sisi tunaihakikishia hivyo kwamba tutasimamia kadri ya viwango vilivyo katika mikataba ili uweze kukamilika kama vile ilivyokuwa imewaniwa. Pili, mradi huu utakuwa ni mkubwa, utakuwa katika kiwango cha kimataifa ambapo utaweza pia hata kuruhusu sasa wafanyabiashara kutoka nchi mbalimbali kuweza kuutumia, tofauti na kiwango ambapo kilichopo sasa hivi cha Terminal 2.
Ni maendeleo ya jengo la tatu la abiria katika uwanja wa ndege wa kimataifa hapa katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Maendeleo ambayo naibu waziri alikuja kutazama yamefikia wapi na yamekamilika basi kwa asilimia zaidi ya 66. Na kwa sasa mkandarasi huyu adai chochote na watu wako kazini, na amehakikisha kwamba wataendelea kulipa hivyo ili kuhakikisha Septemba mwakani mradi huu unakamilika na kuanza kazi ya kusafirisha au kutumia jengo hili la tatu na kuwa na majengo matatu katika mkoa huu wa Dar es Salaam, na ambayo imeelezwa kwamba itafungua mwanya sasa kuongeza majengo mengine katika mikoa mingine ya nchi hii ya Tanzania. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Tume ya utumishi wa walimu wilaya ya Musoma mkoani Mara imewafukuza kazi walimu 36 kutoka halmashauri ya manispaa ya Musoma na Musoma vijijini mkoani humo, walimu 7 miongoni mwao wakionywa huku wengine watatu wakifutiwa mashtaka yao kwa sababu mbalimbali. Mwandishi wetu Augustine Mgendi ana maelezo zaidi.
Kuna wizi, rushwa, uchelewaji, utoro kazini, kukataa uhamisho, lakini pia kutotii majukumu mbalimbali ambayo anapewa na kutoyakamilisha kwa wakati. Walimu hawa wamekuwa watoro kwa muda mrefu sana. Kwa mfano, kuanzia mwaka 2012 tulikuwa na mashauri ya nidhamu, na wakati ikiwa TSD. So wakati wa TSD wale walimu walishtakiwa, na mamlaka ya TSD ilikuwa inaanzia wilayani halafu inaenda mkoani, baadaye maamuzi ya kufukuza kazi yanafanyika makao makuu. Sasa kwa sababu makao makuu mamlaka yote ya kufukuza kazi imeshushwa wilayani, kwa hiyo yalipofika kule na TSD muda wake imeisha, wakakasi madaraka kwenye tume ya utumishi wa walimu wa wilaya.
Kuna changamoto ya walimu katika shule zetu za hapa nchini. Lakini nyie mmefukuza walimu. Je, kulikuwa kuna adhabu nyingine ambayo mngeweza kuwapatia?
Kosa likibainika kwamba ni kosa kubwa, hilo la utoro, aina yaonekani anakuwa mtoro wa mara kwa mara, kwa hiyo anaingizia serikali hasara, kwa sababu serikali inamlipa mshahara halafu yeye afanye kazi. Kwa hiyo kama ikibainika na kamati ya uchunguzi ikatuletea Na sisi tukamhoji, maana kuna hatua fulani ambazo zinafanyika katika nidhamu hizi. Kuna kwanza kabisa mwalimu apate nafasi ya kutosha kujieleza. Halafu shtaka linalenga tuhuma husika. Lakini hati ya mashtaka lazima itolewe. Kwa hiyo mwalimu anakuja kujibu kwenye kamati, anajieleza kwa mdomo, lakini pia anaandika kwa maandishi.
Kaimu katibu msaidizi huyo amesema jumla ya mashauri 53 yalifika mezani kwa uchunguzi, lakini mpaka sasa yamebaki mashauri 10 yanayoendelea na uchunguzi. Augustine Mgendi, Azam News, Musoma.
Jeshi la Syria limefanikiwa kurejesha mji wa Deir ez-Zor ambao unatajwa kuwa ni ngome muhimu ya wanamgambo wa IS waliokuwa wameushikilia tangu mwaka 2014. Shirika la habari la Syria Sana limetoa picha za video zikionyesha mapigano ya mwisho kati ya majeshi ya nchi hiyo dhidi ya IS katika mji huo uliopo mashariki mwa Syria. Jeshi la Syria limetangaza kuwa hatua ya kukomboa mji huo ni ushindi kwao, kwani harakati ya kuyakomboa maeneo mengine yaliyo chini ya himaya ya IS kwa miaka mitatu, jeshi la Syria na wanamgambo wa IS wamekuwa wakikabiliana katika mji huo ambao una utajiri mkubwa wa mafuta na ukiwa karibu na mpaka wa Iraq. Televisheni ya taifa ya Syria nayo imetangaza kuwa magaidi wamedhibitiwa katika mji huo baada ya mapigano ya mfululizo yaliyodumu kwa majuma kadhaa. Inaelezwa kuwa IS walikuwa wakiutumia mji huo kusafirisha wapiganaji, silaha na bidhaa kati ya nchi mbili za Iraq na Syria.
Serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imesema itahakikisha inaongeza rasilimali watu katika sekta ya afya, hususan kuajiri madaktari bingwa ili kuepusha changamoto zinazoweza kujitokeza kwa kukosa madaktari hao. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ametoa hakikisho la kuongeza idadi ya madaktari bingwa wakati akizindua benki ya damu salama katika taasisi ya mifupa Muhimbili Moi inayofadhiliwa na serikali ya Kuwait iliyotoa vifaa vya thamani ya shilingi milioni 200. Mwandishi wetu Upendo Michael amehudhuria shughuli hiyo.
Waziri Ummy amesema serikali inaendelea kuongeza fedha za ndani kwa ajili ya kutatua changamoto zilizopo kwenye sekta ya afya licha ya kwamba wanaendelea kupata msaada.
Tutaongeza suala la rasilimali watu. Tunataraji Januari kwenye zile kazi 52,000 pia tutaweza kupata nafasi kwa ajili ya madaktari bingwa. Najua watu wanafanya kazi Mara, mzigo mkubwa sana, wagonjwa ni wengi, bodaboda zimeongeza idadi ya watu ambao wanapata ajali.
Waziri Ummy akiwa katika uzinduzi huu wa benki ya damu salama akasema wapo mbioni kutekeleza mpango wa kuongeza idadi ya benki ya damu katika mikoa mitano, lengo ikiwa ni kupunguza ukosefu wa damu.
Tunachokifanya, zamani tulikuwa tu tunakusanya damu kwa kutumia mpango wa taifa wa damu salama. Kwa sasa hivi tunashusha katika ngazi ya mkoa. Badala ya kusema kituo kikubwa, tunataka karibu kila mkoa uwe na kituo cha damu salama. Tumefanikiwa sasa hivi kuwa nayo katika mikoa 7, na katika jitihada zetu za kupunguza vifo pia vitokanavyo na uzazi. Kwa hiyo mwaka huu wa 2017-18 tutaongeza mikoa 5 ambayo pia tutajenga benki za damu katika mikoa 5 ikiwemo Manyara, Kagera, Katavi, Rukwa, na lengo letu tumeweka katika muktadha mzima wa kupunguza vifo vya wanawake wajawazito na watoto wachanga.
Balozi wa Kuwait nchini Tanzania Jesmus Aljim amesema wanaendelea kuwasaidia wagonjwa na kuunga mkono juhudi za kuwa na benki za damu za kutosha.
This is the first project, as I said, and I hope it will not be the
Hii ni projekti ya kwanza kama nilivyosema, na nataraji haitakuwa ya mwisho. Miezi miwili iliyopita tuliisaidia pia taasisi ya Jakaya Kikwete kwa karibu kiasi kama hiki cha fedha, na bado tutaendelea saidia sekta ya afya Tanzania. Hii ni zawadi toka kwa watu wa Kuwait kwa watu wa Tanzania.
people to Tanzanian people and for both friendly people.
Hata hivyo, mkurugenzi mtendaji wa MOI Dr. Respicius Boniface amesema mahitaji ya damu ni makubwa kutokana na watu wengi kupata ajali kila mara.
Sisi kwa siku tukitaka kuwa comfortable kabisa, angalau tupate unit 20 kwa siku. Kwa hiyo hapo ukipiga kwa wiki maana yake unazungumza unit 140. Mahesabu ya mwezi unaweza ukapiga, lakini tunahitaji angalau unit 20 kila siku. Tuna uhakika kuzitumia hizo. Kwa hali ilivyokuwa sasa hivi tunapata 6 mpaka 10 au tukipata nyingi sana 12.
Hii ni Azam News, mimi ni Fatma Almasi Nyangasa, niko na Barwan Muhuza. Tutarejea. Takwimu zaonyesha umasikini unazidi kuongezeka kisiwani Pemba. Na mkoa wa Iringa watajwa kuongoza kwa ukatili wa kijinsia dhidi ya wanaume.
Karibu tena, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Mimi ni Barwan Muhuza, mwenzangu ni Fatma Almas Nyangasa. Mara hii tuelekee huko nchini Uganda ambako zaidi ya watu 20 wanashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kuhusika katika ufisadi unaoambatana na wizi wa mitihani. Wizi wa mitihani nchini humo si kitu kipya, lakini mwaka huu kinachotishia ni kiwango cha wizi wenyewe. Kasim Kaira anaripoti kutoka huko Kampala.
In you, because you are the faithful God.
Maandalizi ya mwisho kabla ya mtihani kuanza.
Sababu nilianza tokea zamani kujiandaa maandalizi, na walimu wametufundisha poa na wachungaji wametuombea, na tunaamini Mungu kwamba tunaenda kupita vizuri.
Tunaenda kufanya vizuri.
Naam. Uko tayari kwenda kukabiliana na mtihani?
Mimi iko tayari.
Nje ya chumba cha mitihani, wagombea wasakwa kuhakikisha hakuna anayeingia na waraka au kitu cha kumsaidia kinyume cha sheria. Licha ya taratibu zote zilizofuatwa, bado mitihani mingi iliweza kuvuja, kauli inayotumiwa hapa kumaanisha kupatikana kwa mitihani kabla ya wakati wake wa kufanywa. Polisi tayari imewakamata watu 27, 24 kati yao wakiwa walimu au wakuu wa shule kutokana na matukio ya wizi wa mitihani ya kumaliza shule za msingi. Tayari mitihani ya kidato cha 4 ilimalizika nako kukitajwa wizi wa hali ya juu. Bodi ya mitihani ya taifa inasema baadhi ya wafanyakazi wake walihusika.
It involved the connivance of the area supervisor and a scout who had been posted to oversee the conduct of the examination.
Ilihusisha ushirikiano wa waangalizi wa maeneo tofauti na maafisa waliowekwa kusimamia mitihani katika maeneo hayo.
The scout was arrested yesterday morning,
Baadhi yao wamekamatwa na mmoja amekiri akipewa shilingi milioni 1 na kwamba baada ya kupata hiyo rushwa alitoa ufunguo.
and I had an opportunity to interface with him, and he confessed that yes, he had been paid 1 million shillings, and having received the money, he surrendered the keys.
Polisi inasema inaendelea kutafuta wote waliohusika katika sakata hili.
It's a network,
Ni kundi kubwa linalofanya kazi kama mtandao na tuna hakika tutawakamata wengine wengi.
and we believe that at the end of the day we shall have arrested even more people who are involved.
Kuvuja au wizi mwingi wa mitihani hufanyika kwenye maeneo ya kuhifadhia mitihani hii saa chache kabla ya kufanywa. Uchunguzi unaonyesha walinzi hukubaliana kufungua maghala wanakoweka mitihani usiku baada ya kulipwa na watu. Mitihani inachukuliwa shuleni na kwa kujificha usiku huo, walimu husaidia wanafunzi kupigia au kupitia maswali yote kabla ya kwenda kwenye mitihani kesho yake. Hii lazima itaanza kuathiri kiwango cha elimu, kwani wasio na uwezo nao watapasi tu na athari zake huenda zikawa kubwa hapo kesho. Karibu wote waliokamatwa ni kutoka shule za ubinafsi. Wizi wa mitihani sio kitu kipya. Kilicho kipya ni kiwango kikubwa ambacho kimejitokeza mwaka huu, iwe ni kwenye shule za msingi ama kwenye kidato cha 4. Na inaonekana kwamba shinikizo kubwa limekuja kwenye shule za ubinafsi ambako kupata wanafunzi wengi itategemea ni pointi ngapi wameweza kupata. Kwa hivyo shule zimejikuta katika hali ya kujaribu kupata pointi nyingi iwezekanavyo, hata ikimaanisha kuiba. Na hilo serikali inasema italichukulia hatua. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa Kampala.
Tathmini iliyofanywa na Benki ya Dunia imeonyesha kuwa hali ya umasikini imeongezeka kisiwani Pemba kutoka asilimia 48 hadi 55 kutokana na maendeleo duni katika sekta mbalimbali kisiwani humo. Kwa mujibu wa tathmini hiyo, maeneo ya vijijini yamekuwa yakikosa huduma muhimu, hali inayochangia kuzidi kwa umasikini. Naima Haji anatueleza zaidi.
Wadau mbalimbali wamekutana visiwani Zanzibar kujadili namna ya kupunguza umaskini visiwani humu, hususan kwa kisiwa cha Pemba. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanikiwa kupunguza umaskini kwa asilimia 4.5 baada ya kufanyika utafiti wa kuweza kuondoa umaskini visiwani Zanzibar.
Kwa sababu hili si la serikali peke yake, ni letu sote Wazanzibari. Tunao umaskini Zanzibar, ndio ripoti inavyosema. Wapi umaskini zaidi upo? Tumeambiwa kwenye ripoti. Kwa hivyo sisi serikali kwa kushirikiana na wananchi wetu tulifanye nini kuhakikisha kwamba tunapunguza umaskini wa Zanzibar.
Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa, kiwango cha kutokuwa na ajira kwa wananchi wa kisiwa cha Pemba ni kikubwa, hali inayochangia ongezeko la umaskini. Uwekwaji wa nyenzo muhimu pamoja na kuwawezesha wananchi katika kujitegemea kutasaidia kupunguza umaskini katika kaya zao.
Bado serikali inahitaji chukue hatua kubwa kuhakikisha yale maeneo poverty, watu wanaishi katika kiwango kikubwa cha umaskini, uweze kupeleka huduma. Kwa mfano sasa hivi kuna hizo TASAF, kwa mfano kuna kuwahamasisha wajiunge katika vikoba, kwa mfano wanawake, ili wapunguze la umaskini.
Kikubwa kinachoonekana kinachotakiwa kufanywa ni kwamba serikali kama serikali ijaribu kukuza ule mji wa Pemba ili kuwe kuna zile access, kwa sababu access kama za banks, kama za access hizi ambazo town ukiweko katika miji unaweza kuzipata ziweze kuenezwa katika miji ya Pemba ili opportunities pia ziweze kuongezeka.
Tathmini iliyofanywa na Benki ya Dunia mwaka 2015 inayochambua data kutoka utafiti wa bajeti wa kaya wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na utafiti wa nguvu kazi inaripoti kwamba umaskini wa mahitaji ya msingi katika visiwa hivi upo kwa asilimia 30.4. Naima Haji, Azam News, Zanzibar.
Jeshi la polisi limeelezea kwamba ripoti ya ukatili wa kijinsia ya mwaka 2016 inaonyesha kuwa mkoa wa Iringa unaongoza kwa wanaume kupigwa na wake zao kutokana na sababu mbalimbali zikiwamo ulevi na wivu wa mapenzi, lakini wamekuwa wazito kutoa taarifa za kipigo hicho kwa dawati la jinsia, na hiyo ni kutokana na mfumo dume uliopo katika eneo hilo. Msemaji wa jeshi la polisi nchini Barnabas Mwakalukwa amesema mtandao wa polisi wanawake Tanzania katika shughuli zake wanazofanya ndani ya miaka 10 wamefanikiwa kuanzisha madawati ya jinsia yaliyofanikisha kupokea ripoti mbalimbali za matukio ya ukatili wa kijinsia kwa jinsi zote. Hivyo ni vyema wanaume wakaripoti pale wanapofanyiwa ukatili na wake zao.
Taarifa za wanaume kupigwa zinakuwa ni chache kwa kuwa wanaume wanaogopa kutoa taarifa, lakini wanaume wanapigwa. Kwa hiyo inaonyesha huu mfumo dume ndio unaathiri wanaume kuripoti matukio ya vipigo. Ukipigwa na mkeo, ripoti polisi, tutamshughulikia yule, anakuwa ni mhalifu kama mhalifu mwingine. Hatutajali kwa sababu yeye ni mwanamke. Dawati lile haitakuwa na wanawake peke yake, kwa hiyo atakuweko na mwanaume. Ukisema mimi sitaki kusikilizwa na mwanamke atawatetea wanawake wenzake, yupo wa kiume, kwa hiyo atakutendea haki. Kwa upande wa Karagwe, wilaya ya Kyerwa, inaonekana kuna ripoti ambazo wanaume wamekuwa wakiripoti kupigwa na wake zao, na hii vyanzo ni vile vile ulevi, wivu wa mapenzi, nini, ugomvi wa familia. Unaona? Kwa hiyo mama akiwa mbabe anapiga mwanaume.
Ukipigwa na mke wako toa taarifa, inafanyiwa kazi.
Polisi ni sawa, ni utaratibu unawekwa, lakini ndo sababu wanasema taarifa takwimu hazionekani kwamba inaweza, ni ngumu sana mwanaume apigwe na kwanza kupigwa kwenyewe na mkeo ni jambo geni kiasi kikubwa, lakini pia na ikitokea
Geni wapi Barwan? Kwani kupigwa ni nini? Sikuzidiwa nguvu tu.
unapigwa pigwaje kwanza?
Sasa umezidiwa nguvu.
Bahati nzuri wameeleza kwamba ni walevi na
Hapana, usiende huko. Usiende, ukipigwa wewe umepigwa tu, haijalishi umepigwa kwa sababu gani.
sasa mtu kalewa unampiga, alafu unasema kwamba ulimpiga mume, wewe ulimpiga mtu kalewa.
Hapana, ukishapigwa wewe umepigwa bwana. Acha kufunga funga mambo. Ukipigwa nenda karipoti polisi. Ugonjwa wa kifua kikuu umeendelea kuwa tishio hapa nchini kutokana na zaidi ya asilimia 60 ya wagonjwa kutojitokeza kupima na kupata tiba sahihi. Hali hiyo inafanya Tanzania kushindwa kufikia malengo ya kukabilia ugonjwa huo kwa wakati. Mwandishi wetu Enos Masanja ana taarifa zaidi.
Takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya wagonjwa 100,000 wanaougua ugonjwa wa kifua kikuu hawapati tiba na hivyo kusababisha maambukizo kuendelea miongoni mwa jamii. Hali hiyo inawastua madaktari wanaohusika na tiba dhidi ya kifua kikuu kutoka mikoa ya kanda ya kaskazini ambao wameamua kukutana mkoani Kilimanjaro ili hatimaye kutafakari mbinu sahihi za kutokomeza ugonjwa huo.
Lakini tunategemea sasa tutakapoanza mwakani hizi mashine zitakuwa katika kila wilaya na wagonjwa watakuwa wanapewa rufaa ndani ya wilaya kwenda kwenye hizi mashine.
Na hiki kitu kinafanywa na Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wahisani wa Global Fund, ndio walikuwa wamesaidia hizo mashine. Sasa hizi kwa hiyo zitakuwa zimeboresha kwamba mgonjwa akija kwenye kituo baada ya kuhamasishwa huko kwenye ngazi ya jamii na watu wa uhamasishaji wanafanya kazi yao, atakapofika kwenye kituo tunakuwa tuna uhakika kwamba hatuwezi kumkosa.
Juhudi zinazochukuliwa hivi sasa zinalenga kutokomeza ugonjwa huo ifikapo mwaka 2035.
Ufuatiliaji wa usugu wa vimelea vya TB kwa wagonjwa wanaougua kifua kikuu cha kawaida. Na katika hili wizara imeshatengeneza mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba maabara hospitali hii inakuwa na maabara ya kisasa ifikapo mwaka 2018 mwishoni kutakuwa na maabara ya kisasa yenye uwezo wa kufanya ugunduzi wa usugu wa dawa za TB kwa mgonjwa yoyote nchini.
Ukosefu wa vifaa na uhaba wa wataalamu ni miongoni mwa changamoto zinazoonekana kuathiri harakati hizo.
Ukitizama historia ya ugonjwa wa kifua kikuu, unaonekana kwamba tulifikia hatua ya kuutokomeza, kuupunguza kwa kiwango kikubwa, lakini ujio wa ukimwi HIV AIDS uliongeza kasi ya ugonjwa huu wa kifua kikuu.
Labda katika changamoto kubwa ambayo sisi inatukabili bado ni uelewa mdogo katika jamii yetu. Unapojua tunaishi na kwenye jamii, kuna sehemu ambazo aidha ni ngumu wao kuja kwenye vituo vya kutolea huduma, lakini bado tunapaswa sisi tuwatafute, tuwafuate mpaka kule vijijini. Kuna wilaya kama Ngorongoro, Longido ambazo zina tuseme mazingira magumu ya kufika.
Juhudi mbalimbali zimefanyika kukabiliana na ugonjwa wa kifua kikuu, lakini hospitali ya magonjwa ya kuambukiza ya Kibong'oto iliyoko wilayani Siha mkoani Kilimanjaro imekuwa na wajibu pamoja na mambo mengine kuhamasisha ama kuelimisha jamii kujikinga na magonjwa ya kuambukiza ikiwemo ugonjwa wa kifua kikuu. Inos Masanja, Azam News, Siha.